Nani anaweza kuielezea imani ni nini? Amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anakwambia hivi, imani ni kuwa na hakika. Amen. Ni kuwa na hakika. Kwa maana yake imani ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho sasa. Halo? Na uhakika ya mambo yatarajiwa. Kwa kuna kitu ambacho unakitarajia. Kuna kitu ambacho subiri ukifika ule muda ndio uone ama uone matokeo. Lazima uwe na uhakika ya iko kitu sasa. Bwana apewe sifa. Ikiwa unatarajia kufanya biashara na ukikaa huoni biashara, jua basi kimo cha imani yako haijawa katika kile kiwango cha biashara unaotegemea. Sijui naeleweka? Sijui naeleweka? Nikiwa na imani juu ya biashara ambayo ninaitarajia, lazima niwe na uhakika ndani wa kile kitu kifanya katika yale majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haitazami mazingira nilionayo sasa. Yaani mazingira hayawezi kunivuruga ya kufanya ile biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bali imani nilionayo inatakiwa inipatie picha ndani ya jinsi ambavyo ninafanya ile biashara. Halo? Halo? Kwa lugha nyingine, imani ni jicho la rohoni. Ni jicho la rohoni. Amen. Kwa ninategemea mwakani mwezi wa tatu kufanya jambo fulani, ama mwakani mwezi wa nne kutenda. Halo? Maanake imani kazi yake inatengenezea picha ya jinsi ambavyo ilivyo. Mungu anachokifanya kwa mtu akifanyi kama surprise, anakifanya kwa sababu tayari ameshakifunua na yule mtu anaamini kuhusu kile. Halo? Mambo yote ambayo yanafanyika duniani yanafanyika wapi? Duniani. Kuna mtu ambaye tayari alishaona, ndio maana kimekuja kufanyika. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu afanye jambo lote kwa siri bila kumpasha. Amen, kumfunulia nabii. Maana chochote ambacho Mungu anahitaji kufanya hapa lazima kiwe tayari wazi kwa mtu. Kwa kama kuna kitu ambacho unahitaji Mungu afanye, lazima uhakikishe hali ya imani yako inakuwa katika ile nafasi ya kuona jinsi Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. My spiritual son majuzi hapa, ni Jumapili iliyopita, alikuja na namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja na namna ya kuomba, nikawa namkosoa, hii hutakiwi kuomba hivi. Maana ukiomba hivi Mungu anaona bado hujawa na level ya kuwa yako. Nikawa nasahihisha prayer request ya zake, maombi yake mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna namna ambavyo unaweza kumwelekea Mungu katika kuomba, Mungu akaona bado. Halo? Ama namna ambavyo unaomba ikamfanya Mungu asitende. Maana kitu ambacho unakiomba lazima inategemea hali ya imani ndani